Nimesema sitaruhusu mkono wowote. Naomba nirudie yale niliyozungumza mwanzo kwa msisitizo, na naomba mnisikilize vizuri wananchi wa Sabasaba. La kwanza, tunatoka lini? Nyie mngependa mtoke lini? Sabasaba oye! Sabasaba oye! Sasa nisikilize, kaimu mkurugenzi. Miezi 4 kabla ya kufanya maamuzi, wananchi waarifiwe. Miezi 4 kabla ya kufanya maamuzi, wananchi waarifiwe. Miezi 4 ni ya nini? Wakati wananchi wanaarifiwa, tunapoanza sasa hivi, maana kuanzia leo, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya, watoe wajumbe watakaoungana na viongozi wa soko na lengeju upanue wigo. Wamezungumza hapa kina mama, lakini weka makundi ya vijana, weka watu wenye historia wa siku nyingi, mtengeneze kikao, watu wenye ulemavu, ikiwezekana hata miongoni mwa waandishi wa habari, mnatengeneza timu moja. Kwanza kukubaliana eneo ni lipi. Mkisha kubaliana kwenye kamati, kuwa fair, iteni mkutano kama huu, waambieni eneo tulilokubaliana la kwanza ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hili. Mnawapa nafasi wananchi wa kutoa maoni, wabishane wao wenyewe. Baada ya hapo mfanye consensus, muamue kwamba sasa eneo tunaloenda ni hili, isije ikaonekana kwamba ni maamuzi ya kamati na si maamuzi ya wafanyabiashara. Si mbaya, bado afisa biashara ukienda kwenye mbao za matangazo, hata ukaja hapa na kipaza sauti kikatangaza, wafanyabiashara wa soko la Sabasaba mnatangaziwa maeneo matatu yamependekezwa na kamati, eneo hilo ni eneo fulani, eneo fulani, eneo fulani. Tunawaalika kwa ajili ya maoni kwenye kikao cha mkuu wa wilaya, kikafanyika hapa, watu wakatoa maoni, mkakubaliana eneo moja. Lazima ujue ni vigumu watu wote kukubaliana, manake hata nyumbani kuna watoto ni vipenzi vya baba, kuna watoto ni vipenzi vya mama, na kuna baba na mama hawana mapenzi na mtoto yeyote. Mnanielewa? Kwa hiyo pia sikupe tabu hiyo siku. Mkishakubaliana mnaenda kwenye eneo husika, mnaanza kufanya maandalizi. Moja, vyoo. Mbili, maeneo, mjue kwamba tuna watu ambao wanapanga bidhaa zao, watapanga wapi? Tatu, aina za bidhaa zinakaaje? Nne, watu wale 7,000 watakaa eneo moja au mtagawanisha maeneo mawili? Kama ni mawili, ni kundi lipi wanaenda wapi, kundi lipi wanaenda wapi? Hayo yote mtakubaliana. Mkishamaliza hatua hiyo, mnaambia sasa tuna miezi 4 ya maandalizi. DC, ofisi yako umekuwa na utayari na mimi mwenyewe niko na utayari. Kama ni mabenki kuna concern, utawaita mabenki. Kwa cha kwanza ni kuondosha huo upotofu unaoendelea. Kama upotofu uliokuwepo kwamba eneo hili Aga Khan yuko nyumbani kwake anaendelea biashara zake, wewe unasema nakuja eneo la Sabasaba. Hiyo si ni akili tu za kijinga tu. Lakini watu wa aina hiyo ni kwa nini? Kwa sababu huku Tanzania tuna watu midomo yao ina viwanda vya kuzalisha uongo. Kwa anazalisha uongo. Cha pili ni kuelimisha kwamba mradi huu ni wa serikali. Hakuna mwekezaji binafsi anayekuja kuweka hapa hela yake. Ni hela ya serikali inakuja hapa. Unawaelimisha, unawapa elimu hiyo kwamba mradi unaokuja hapa ni wa serikali na hakuna mtu anayevunjiwa. Huo nao ni uongo kwamba benki zinaogopa kwamba sisi tutavunjiwa. Benki ni kuambia wafanyabiashara wa Sabasaba wanapelekwa eneo kwa muda, watarudishwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo kama ni benki mnazungumza, kwani utaratibu wa marejesho ukoje? Kuna vitu ambavyo hatukuvitarajia. Kuna biashara zimeumba kwa sababu ya COVID, tunamlaumu nani? Kwa kuna vitu huvitarajii. Kuna mtu anakaa na biashara hapa anafiwa, anaenda kwenye msiba na matanga siku 7 huuzi. Sio vitu tunavyotarajia. Kuna watu Mungu analetea majanga, inakuja mvua inaezua, moto unaingia. Tunajenga soko kama tulivyofanya kule, mtu afaya wa Dodoma jiji huko, uingie kwenye kamati toka kwenye wazo, ili tujue tahadhari za moto kwenye soko inayojengwa zikoje. Na ukiona kwamba panahitaji ujenzi mkubwa, na ndizi siandike makao makuu, walete watu proper.
Ili masoko yanayoungua kwenye maeneo mengine liwe fundisho kwetu kwamba makosa hayo tunaweka hela nyingi hapa, tusije tukaingia hapa kesho soko likaungua. Lakini eneo la tatu, baada ya watu kwenda kule, usajili ufanyike, na nisingehitaji ufanye usajili wa peke yako. Mkuu wa nani, kaimu mkurugenzi huko hapa, tufanye crushing program. Chukua vijana, una volunteers wengi kama mlivyotangaza kwenye anwani za makazi. Wamekuja watu wengi kuliko idadi mliohitaji. Mkiwaona wale vijana wamefanya kazi nzuri, wamemaliza, una compliment ya tu, jamani, tunaomba mje msaidie kwenye usajili hapa wafanyabiashara. Wanaingia hapa wanasajili. Narudia, atasajiliwa kila mtu aliyoko kwenye kibanda. Vile vile tulivyofanya kwenye National Housing, tuliandikisha kila aliyoko kwenye nyumba. Kila aliyoko kwenye nyumba. Lakini baada ya hapo kuna special cases. Mnajua kwamba kibanda hiki historia yake kuna mtu alikufa. Ile familia inaendeshwa kwa kupanga, hawana mtaji wa kuendesha biashara. Kesi za aina hiyo msizitambua. Kama watajibatiza wote ni wajane kwenye hili jengo, hiyo ni kazi nyingine. Kwamba kila mmoja alifiwa na mume na kila mmoja alifiwa na mke na kila mmoja ni yatima. Maana binadamu tabu. Binadamu kusema mimi nimefiwa na wazazi ili jambo lake lifanikiwe, anawaua wazazi kwa nusu saa. Kwa hayo yote ni ya kuhakikisha kwamba mnakabiliana nayo. Kila aina ya uongo lazima ufahamu uongo huu utarajie. Kama nilivyokuambia DC, kuanzia leo tarajia kesi. Nimeondolewa kwenye kibanda ili alete mtoto wake akae mle ndani, aandikishwe, abaki na vibanda vyake 15. Yale yale shauri anayafahamu ya vijijini, mtu anaenda anaambiwa kijiji mwisho kupa ni eka 50, anapeleka, anaitwa Anthony Mtaka eka 50, Mtaka Anthony eka 50, Mtaka John eka 50, John Anthony, John Mtaka, Shiganga Mtaka. Kwa mtu mmoja anabadilisha majina 10 anapata eka 500. Hata hapa yatarajia hapa. Na where possible cheti cha kuzaliwa. Where possible cheti cha kuzaliwa. Lazima mjuane. Lazima mjuane. Na uongo mwingi na kesi, ngoja tuende kwenye chama, mimi nimeonewa, nimefanya hivi. Hayo yote yatarajie. Lakini tutapata watu wenye haki. Tusije tukajenga soko mkasema tumejenga soko la wafanyabiashara 10,000, kumbe mmejengea watu 400 ambao wamepangisha watu 10,000. Na hapa kuna watu wanatetea ugali wao hapa. Anazungumza mpaka mapofu, lakini ana vibanda vyake 20. Anakusanya kuna mtu huwa na 40. Sasa vibanda 40 mara 50,000 50. Huyu angetamani hata mkuu wa mkoa aende anguke na gari hapo hapo. Unamnyang'anya ugali. Unamnyang'anya ugali. Atajenga kila hoja. Yuko tayari hata atoe viroba watu wanywe pombe wagombee mkutano. Maka hata hapa watu walishaandaliwa toka jana kuja kuzomea. Kwamba twende pale, lakini tunafanya hayo kwa sababu ya mtu mmoja. Bora tukosane na watu 10 wenye vibanda 20 20, lakini watu 6,980 wapate vibanda huko. Wapate. La kwanza, la pili, benki. Unajua ninyi wafanyabiashara, kuna huyu bwana amekuja hapa amezungumza, hamjamsikiza tu vizuri. Sisi hapa ni jiji. Fika mahala, hebu mwache mtu wa Chemba afanye biashara kama Chemba. Mtu wa Mpwapwa Chaduru afanye kama Chaduru. Tufike mahala mfanyibiashara aseme mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, leteni NMB waje hapa, walete NBC, walete Azania, walete CRDB. Sisi ni wafanyibiashara, vibanda vyetu vizuri, dhamana ya serikali, mnaweza mkatukopesha nini? Hawa matunda, nenda Ghana. Ghana, mtu anayeuza tunda, nanasi, chungwa, parachichi, tikiti maji, anakuwa na mashine, ana ice. Unachagua, unataka tunda, unataka juice, unataka smoothie au unataka juice ya kawaida. Ana disposable glass pale, msafi, lakini mama tu hata hajasoma. Anaingiza kwenye mashine, chungwa linamenyeka, inatoka juice. Anakuwekea pale barafu, unachukua glasi yako na mrija unatembea. Sasa mimi nataka chungwa la baridi la moto. Tunafika mahali ambapo jiji tuna facilitate hata cooling. Si habari za watu kusema mimi kwa kweli sasa tope tope. Hapa jiji tunataka mfanyibiashara mpanga machungwa aone thamani kwamba kwa kweli kuna faida ya kuwa na makao makuu. Hasa mtu wa Chemba auze miogo chini na wa jiji chini, hapana. Tunataka mpate thamani ninyi kina mama.
Ila somo hili mtalielewa vizuri pale machinga tunakojenga, tunataka tutengeneze utalii wa soko. Yaani mtakwenda pale mnapiga picha, mnashangaa, mnatembea, mnashangaa, mnashangaa. Tukimaliza pale machinga hapa, hii elimu hapa itakuwa nyepesi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo. Kikao tumefanya kizuri, tumewasikiza. Na Mheshimiwa DC, ukija kwenye vikao hivi, wewe sikiliza. Bahati nzuri ni msikilizaji mzuri. Kikubwa tu asikwaze muda wako wa ibada. Wewe wasikilize. Kila mmoja azungumze nyongo yake. Mkimaliza mnapata consensus ya jambo moja. Kwa baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana viongozi wa machinga, Lengejo na timu yako. Lakini utekelezaji wa mambo haya DC.
Hapa mbele mkuu wa mkoa ni mfanyabiashara mdogo mdogo, naitwa Marieta Matias. Ninachokuomba mkuu wa mkoa, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kupitia huo mradi ambao uko mbele yetu, ninakusihi sana ili tuweze kupata haki zetu. Ninaomba tuweze kuorodheshwa wote sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, tuweze kujaza fomu kwenye kuidhinishwa mradi utakapokuwa tayari, tusije tukadhulumika sisi, kwa maana tuko chini sana mkuu wa mkoa. Tunaomba hata ikiwezekana tupige pasipoti kwa ajili ya kubandika kwenye hizo fomu, maana najua mradi utakapokuwa tayari, mheshimiwa, sisi tulioko chini hatutatambulika hata kujulikana. Ndio ombi langu mkuu wa mkoa, pamoja na msafara wako, naomba kuwasilisha.
Wafanyabiashara ndani ya soko la Sabasaba. Mengi yameongelewa, mimi nitasogea kidogo nikiwa kama Mtanzania mfanyabiashara soko la Sabasaba, ili nisirudie ya wenzangu. Wakati mwingine inapelekea kuomba viongozi wetu tushirikishe vyombo vingine ili vichunguze masuala haya. Mfano hili tuliomba TAKUKURU aliingilie kati kwa sababu tuliona kuna viashiria vya rushwa kwenye mradi huu wa ujenzi. Viashiria hivyo vinakuja kwa sababu sisi tuko humu, hatushirikishwi kwa aina yoyote, kwa sababu kama tunatengenezewa mazingira, manufaa yako kwetu, kwa nini hatushirikishwi? Tunafichwa fichwa, mara mlipe mikataba. Bado tunalalamikia mikataba iangaliwe iwe rafiki kwetu, kwa sababu tulijenga sisi wenyewe. Tunapeleka kwa kiongozi. Kiongozi huyu Mungu akamuongoza akaamua kuwa mkweli kwetu, akasema ndugu zangu, mule kuna ujenzi unatakiwa ufanyike. Jiji hawajawahi sisi kutuambia swala hili, hivyo tunaona hapa kuna viashiria vya rushwa. Mheshimiwa, viashiria hivi vinakuja. Tukirudi kwenye miradi mingine, hao hao waliopitisha ujenzi huu ndio hao waliopitisha ujenzi wa roundabout hapo ilipokuwa stendi ya mkoa ya mabasi yaendayo mikoani. Ujenzi umefanyika pale, pesa iliondoka pale leo haina manufaa kwa Mtanzania, haina manufaa kwa wale waliokuwa wanafanya biashara pale. Leo uwanja ule umekaa tu. Hapo hapo kuna sehemu ya stendi ya daladala Jamatini, watu walipisha vile vile, waliopitisha ni wale wale waliopitisha mradi huu, ulijengwa pale na mpaka leo hapafanyi kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna watu wananenepesha matumbo yao kwa kuangamiza watu wa chini.
Leo ni yale ambayo alituambia Mheshimiwa DC na tulimshangilia sana sana sana, kwa kuwa alituhakikishia kwamba mradi ni shirikishi na utakwenda hatua kwa hatua, vile vile ambavyo umesema wewe na watu wote walikubali, lakini matokeo yake ni haya ambayo yamejitokeza. Sasa kuna kauli, kuna mambo ambayo tunataka angalau leo tuweke sawa. La kwanza ni ile ambalo mkurugenzi ametamka na juzi tumetamkiwa kwenye ofisi yako kwamba mradi lazima uanze mwezi wa 7. Na kauli hii tayari tunaanza kuathiri biashara zetu, kwa sababu sasa hivi kwanza mabenki yameanza kusita kutukopesha kwa kuwa tayari wamemnukuu mkurugenzi kwamba Sabasaba inavunjwa mwezi wa 7. Hilo la kwanza. La pili, aliainisha kwamba tayari wafanyabiashara wote washasajiliwa na wameshahakikiwa na tayari maeneo ya kwenda yapo na yakatamka. Sasa kikao kwa DC haikuwa hivyo. Alisema kwamba mradi hauwezi mwezi wa 7 kama ambavyo anazungumza kwamba ni bado sana, na utaanza pale ambapo zile changamoto zote ambazo tumekubaliana safari zitakuisha. Sasa la kwanza ni hilo kwamba mwezi wa 7 tunataka kauli yako, angalau watu waendelee kufanya biashara na wanaokopa waendelee kukopa.
Endelea.
Ili wanaokopa waendelee kukopa, ili hata mabenki yasikie kwamba Sabasaba kuko salama sasa hivi, hata tukitoa mikopo yetu haitaje, haitaumia. La pili, Mheshimiwa DC alisema kwamba mradi huu utakuwa shirikishi kwa kushirikishana kati ya wafanyabiashara, ofisi ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa. Hiyo kamati ya ushirikishwaji ambayo itaainisha, itaondoa kero na matatizo yote ambayo umeyazungumza, mpaka sasa hivi haijazungumzwa, haijatengenezwa ili kushughulikia haya mambo. Tofauti yake ni kwamba tunasikia tu kutoka jiji kwamba mradi utaanza mwezi wa 7 na maeneo ya kwenda tayari tushapangiwa. Kuna Tambukareli, kuna Kizota, kuna Bungu na kuna maeneo mengine ambayo sisi hatujashirikisha kama wao wenyewe wanavyosema, lakini shida ndio hiyo kwamba kwanza muda, pili ushirikishwaji, na ushirikishwaji huo yaani ile kamati ambayo mkuu wa DC
Nashukuru Lengejo. Mpe huyo mama
kwa kuja kutusikiliza. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba tumekuwa kwenye mahangaiko huku na huku, tunahangaishwa na viongozi ambao kimsingi naweza nikasema inawezekana hawakutuchukulia kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao ni walipa kodi katika serikali hii. Lakini niseme kitu kimoja, Sabasaba tuliletwa kwa utaratibu maalum mwaka 96 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi kile akiwa kiongozi Mheshimiwa Mkapa. Tuliletwa hapa kwa utaratibu maalum, kipindi kile inaitwa CDA. Tuliletwa hapa kwa ramani, tukajenga mabanda yetu wenyewe kwa fedha zetu, na viongozi wengi wametutembelea, mawaziri wakuu wakitutia moyo, kwa sababu Sabasaba ilikuwa ni mabwawa. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Inawezekana kwamba baadhi ya viongozi hapa, inawezekana kwamba walikuwa, inawezekana vijana miaka hiyo, mwaka 96, miaka 26 sasa. Lakini tunataka tuwakumbushe kwamba na tuwaeleze, mwaka 96 tuliingia humu, tulipewa ramani ya kujenga, lakini huku kulikuwa mabwawa, tukaanza kujaza. Humu ndani walikuwa wanalima mpunga, tukajaza mabwawa haya, tukaanza sasa utaratibu wa kujenga mabanda. Baadaye tena tumekuja kujenga na kuyarekebisha vizuri baada ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa kuja kututia moyo, kutuambia. Alitembea, alikuja humu kutembea na kuangalia maeneo haya na kusema sasa ni makao makuu, Dodoma ni jiji, rekebisheni mabanda yenu yawe katika utaratibu, ili watu wafanye biashara, yani watu wengi wanakuja hapa ili mpate fursa ya kufanya biashara. Tukajenga mabanda mwaka 2018. Tumerekebisha mabanda yetu vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukipata nafasi ya kutembea tembea unaweza ukatembea. Ndio kuna maeneo ambayo kiukweli ya mboga mboga na nini yanaonekana kama kuna hali fulani ya matope kwa sababu ya mvua, lakini hii isiwe sababu ya viongozi wa jiji kusema kwamba wanabomoa. Lakini kitu cha msingi ambacho mimi nina mashaka nacho, mimi kama mwananchi wa kawaida inanipa mashaka, na viongozi wetu wote mko hapa mtusikie, kwamba mtu anakuja, kiongozi wa jiji anakuja na habari ya kwamba mabanda haya ni mali yake. Swali tukamuuliza kwa utaratibu tu, mabanda yako haya mabanda tangu lini yamekuwa mabanda yako, ni mali yako? Unaweza ukatoa vielelezo vyovyote ambavyo vinaonyesha kwamba haya mabanda ni mali yako? Hawakutoa. Tukaendelea, wakaja baada ya kushindikana hilo, wakaona hawana hoja, wakaja na hoja ya mikataba. Mikataba wakaileta, mikataba ambayo mimi naweza nikasema ni mikataba ambayo ilikuwa inaonekana hata mwanasheria aliyeandika ile mikataba kwa kweli hakuwa mweledi. Aliandika ule mkataba ambapo anajua tumekataa haya mabanda ni mali yetu, sio tunakataa tu, ni ya kwetu. Akaandika mkataba ambao pia unaonyesha kwamba mabanda haya tukisaini bado yanakuwa ni mali ya jiji. Tukakataa. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tukamweleza hizi habari, akasema hili jambo nitamaliza, wala halitakiwi kwenda mbali, nitamaliza. Tumeongea na mkuu wa wilaya akasema subirini majibu. Tumesubiri majibu kwake, tunakwenda kwake, tunaitwa, tunakutana na habari ya kwamba Sabasaba tunataka kuijenga. Sasa unajua, kwa namna ya kawaida tu, kwa ufahamu wa kawaida, Inaleta shida kidogo. Sisi tukaona hapa kama kuna shida, inawezekana kiongozi wetu mkuu wa wilaya kadanganywa, maana inawezekana anakutana na hawa viongozi wa jiji wanamwambia Sabasaba ni ya kwetu na namna kama hizo. Lakini tunaomba serikali iliyo makini, tunaiamini serikali ya Mama Samia ni makini sana, inaamini kumtoa mfanyabiashara kutoka chini kumpeleka juu. Sisi tuliingia kama wamachinga, leo hii ni wafanyabiashara tunaaminiwa na mabenki, benki zinatuamini. Tumechukua mikopo ya miaka 5 mpaka 10. Leo hii mtu anakuja na waondoa. Tuna watoto tunasomesha hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa jana aliongea akasema kuna mtu anakuja Sabasaba anahangaika anatafuta miguu mitatu ya kuku achemshe na chumvi ale. Nilimuelewa sana, anajua maisha ya chini ya watu wa shida. Lakini viongozi wetu hawa wa jiji inaonekana ni vijana sana. Inawezekana walikuwa wanaamka wanakuta mkate mezani, hawajui maisha ya tabu. Wanachokitazama ni kwamba wao wakifanikisha watapata nini. Wanaangalia wao wakifanikiwa watapata CV